Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amewasihi wazazi na walezi kuhakikisha wanalea na kuendeleza vipaji vya watoto wao kwa manufaa ya baadaye. Aidha, amewataka kuhakikisha wanasimamia vyema misingi na nidhamu kwa watoto wao ili kuwajengea msingi imara wa maisha. Akizungumza katika hafla ya mahafali ya 11 ya shule ya sekondari za wasichana na wavulana za Waja, Komba amesema wazazi wana jukumu kubwa la kuwasaidia watoto wao kufanikisha ndoto zao kwa kuwaunga mkono katika maendeleo ya vipaji na taaluma. Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi za Waja Chacha Wambura pamoja na meneja wa taasisi hizo Jacqueline Tesha wamesema shule hiyo imeendelea kujivunia mafanikio yake. Wameeleza kuwa shule za Waja zimejikita katika kuwalea wanafunzi kwa misingi ya kumtegemea Mungu na kufuata maadili bora ya taaluma, jambo ambalo limekuwa likiwasaidia wanafunzi kufanikisha malengo yao. Elia Jackson Lupembe, News Update Media, Geita.
Eneo la vipaji, tumeona vipaji vya kutosha hapa. Kila aliyepita hapa ameonyesha uwezo wake na talanta yake. Wakanikumbusha mbali, nikasema na mimi nitakaposimama hapa walau na mimi nitaimba wimbo mmoja, lakini nikakukumbuka kwamba mgeni rasmi itifaki na nibana. Kwa leo sitaimba, labda mahafali ya 11 na mahafali ya 12, nadhani hiyo sasa nitaweza kupata nafasi ya kuweza kuimba wimbo. Vipaji hivi ameeleza hapa mkurugenzi na mkurugenzi mwenza. Twendeni tukawalee watoto wetu, twendeni tukavilee vipaji hivi. Ndani ya vipaji kuna maisha, ndani ya vipaji kuna uwezo wake Mungu ambao amepandikiza kwa vijana hawa. Walikuwa wanatumia ala mbalimbali katika kuonyesha vipaji vyao kwenye sanaa. Tafsiri yake ni kwamba shule zetu za Waja zinaendelea kuwaandaa vijana wa Kitanzania kuwa na uwezo wa kujitegemea, kuwa na uwezo wa kujitambua, wanaweza kung'amua talanta ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kuwapatia na wakawa na msaada mkubwa wa kulea vipaji walivyo navyo. Niwasihi wazazi na walezi, twendeni tukawasaidie watoto wetu hawa katika kuendeleza vipaji ambavyo wamevionyesha, kwa sababu vinaijenga kesho yao. Tumesema unaposema Waja, baada ya taaluma na vipaji, kwa hakika ni nidhamu. Nimeiona nidhamu kubwa iliyopo kwenye eneo hili. Na wazazi na walezi, nataka niseme mambo mawili ambayo nimeyaona ni ya tofauti. Leo ndio kwa mara ya kwanza ninakwenda kwenye graduation, ninakutana na watoto wakiwa wanafanana wote, hakuna aliyepaka sijui angel face wala black nini ile wanaita sijui nini. Watoto wote wako kwenye hali nzuri. Tafsiri yake ni nini? Shule hii ama shule hizi zinasimamia misingi ya nidhamu ya namna gani ambavyo watoto wanatakiwa waweze kuishi katika maisha yao. Wakati mwingine tumekuwa tukiyachochea kuharibu watoto kwa kuwafundisha maisha ambayo yawezekana kesho na kesho kutwa hawatakuwa nayo. Leo hii nimewaona vijana hawa wakiwa wanahitimu, wakiwa na sare zao walizoanza nazo shule, walizofanya nazo mitihani, wameoga na kuvaa na kuja kwenye wapigieni makofi mengi sana watoto wetu, kwa sababu wanafundishwa misingi ya uvumilivu. Ingekuwa ni maeneo mengine hapa, hata watoto leo tungewasahau. Unamwona mtoto rangi yake haijulikani inaanzia wapi inaishia wapi, nguo aliyovalishwa haijulikani mbele wapi na nyuma wapi. Lakini hapa ni misingi ya kinidhamu inaendelea kulindwa. Eneo la nidhamu, nimeambiwa namna ambavyo taasisi hizi zinasimamia nidhamu ya matumizi ya fedha, jambo ambalo kama jamii tumelisahau kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii naambiwa hapa ni 50,000 mtoto anatakiwa atumie miezi 6. Umeshapangiwa kiwango, ukitumia kwa kiwango kakaisha, hapana, matumizi hayo sio sahihi. Kwa hiyo lazima umsimamie mtoto ajifunze kuwa na nidhamu ya matumizi ya fedha. Maono mlio nayo mnalisaidia taifa kuwaandaa viongozi ambao watakuwa na nidhamu na rasilimali za taifa hili, lakini mnaandaa pia kizazi ambacho kitakwenda kuwa na nidhamu katika maisha yao. Hongereni sana Waja Schools kwa namna ambavyo mmesimamia nidhamu kwenye eneo hili. Wajibu tulio nao sisi wazazi na walezi, twendeni tukasaidiane sasa na shule. Shule wameshatimiza wajibu wao, watoto wanakuja kwetu, tukaendeleze misingi ya nidhamu kwa watoto wetu. Twendeni tukazingatie maelekezo yake Mungu kama yalivyozungumzwa katika kitabu kile cha Mithali 22 sura ile mstari ule wa 6, kama Mwenyezi Mungu anavyotukumbusha tuwalee watoto katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Njia hii imekwishaanza kujengwa kuanzia kwenye taasisi hizi. Wajibu wetu kama wazazi na walezi, tukaendeleze njia hizi, Ili watoto wetu waendelee kuwa na nidhamu katika maisha yao.
Kiuhakika wamecheza hivi, lakini ukienda kichwani wana A. Kwa hiyo wanacheza, tuna entertain michezo hiyo wacheze, lakini pia masomo wasome. Nyie wazazi ni mashahidi mliokwisha leta watoto hapa, mnaona jinsi ambavyo ulimleta mtoto na sasa hivi ana quality gani. Kwa hiyo nitaka kusema hiyo angalau ijulikane vizuri, na niwapongeze watoto wote walioonyesha michezo hapa, wameonyesha vizuri. Michezo yote ilikuwa ni ya kiwango cha hali ya juu. Kwa watoto nimeshawaasa mtegemee Mungu, wazazi nimeshasema mwalee watoto kwa kumtegemea Mungu.
Mtambue ya kwamba kumaliza form 4 ni hatua ambayo itakupeleka hatua nyingine. Haimaanishi ya kwamba hapa ulipofikia ndio umefika mwisho wa safari, isipokuwa ni hatua ya kwenda level nyingine. Kwa hiyo basi, hakikisha ya kwamba yale malengo ambayo umeyaweka, hakikisha yanatimia kwako. Siamini kama kuna watu hapa wanamaliza, kama wewe ni Waja Boys sasa hivi unaenda kutafuta mchumba uoe. No, it's not a time. Hata wewe Waja Girls, si wakati wa kwenda kutafuta familia sasa hivi, isipokuwa ni wakati wa kwenda hatua nyingine ya kutengeneza mafanikio yako. Hivyo basi, hakikisha ya kwamba unaenda kutimiza malengo uliyojiwekea. Cha pili, hakikisha ya kwamba muda huu ulionao bado mzazi ana nafasi ya kukushauri. Usidhani ya kwamba level uliyofika huhitaji tena ushauri wa mzazi, au labda una maamuzi yako ama una uchaguzi wako. Bado unamhitaji mzazi akushauri. Hivyo wazazi ni waombe na niwasihi ya kwamba endeleeni kuwalea watoto hawa, endeleeni kuwaguide, bado wanahitaji ushauri wenu katika hatua nyingine wanayoiendea. Kwa hiyo mwashauri kitu ambacho kitamsaidia. Pia angalia mtoto huyu anaweza nini katika hatua yake ya mbele, lakini si kwamba unataka tu afanye kitu ambacho wewe unakitamani, lakini je, anakiweza? Kwa hiyo angalia kitu ambacho pia anakiweza, ambacho kitamletea mafanikio.